Na amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, ud'u llaha, muombeni Allah jalla fi ula, wa antum muqinuna bil ijabati, na nyinyi mkiwa na imani na yaqini kwamba Allah jalla fi ula atakwenda kuwajibu dua zenu. Wa'lamu, na mujue Waislamu, anna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, la yastajibu duaan min qalbin ghafilin lahin, hakubali dua ya yule ambaye kwamba aliyeghafilika, dua ya mtu ambaye kwamba anayemjaribu Allah jalla fi ula. Kuna baadhi ya watu wanapokuwa na matatizo, wanapokuwa na shida, wakaja kutaka ushauri, ukiwapa ushauri wa kumlilia Allah jalla fi ula, wa KUMUOMBA Allah jalla fi ula, wanakuuliza masali, ni masali ya kumpima na kumjaribu Allah jalla fi ula. Kweli nikimuomba Allah, kweli nikimlilia Allah, matatizo niliyokuwa nayo yataniondokea? Allah atanipa afya njema? Allah ataniondolea umaskini na ufukara? Yani anakuuliza maswali yale. Sasa watu hawa Allah jalla fi ula hawezi kuwajibu dua zao. Kwa sababu gani? Wao wenyewe wana wasiwasi kabla ya kumwomba Allah, vipi Allah awajibu watu hawa, wakati yaqini na imani thabiti hawana katika nyoyo zao. Kwa hiyo ndani ya mwezi wa Ramadhani, huu ni mwezi wa dua. Mimi na wewe tunatakiwa yale matatizo, zile shida zetu tulizokuwa nazo, tumlilie Allah jalla fi'ula, lakini tukiwa tunafuata mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi hii imepokewa na At-Tirmidhi, utaipata kwa nambari 3479. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 245.